Haleluya! Ninakusalimu mtu wa Mungu popote ulipo, ninaamini upo salama na neema ya Yesu i pamoja nawe popote ulipo. Mimi ninamshukuru Yesu kwa neema hii ambayo amenineemia kuwa mbele zenu jioni ya leo. Nataka niweze kuongea na watu, nataka niweze kusikiwa na watu. Moja kabisa ambalo natamani watu wafahamu na wajue, ninapohubiri mahala popote, ninapokemea dhambi yoyote ambayo imefanywa na mtumishi yeyote, nataka watu wajue kwamba nafanya yote hayo si kwa mapenzi yangu mimi, bali nafanya yote kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, na sifanyi yote hayo kwa sababu ya kuonekana na watu ili kusifiwa na kupongezwa na watu. No, kwa asilimia kubwa wote ambao waga wananifuatilia, ukifungua YouTube yangu pale juu kuna neno ambalo linasema kwamba nisipokuwa sababu ya dunia kubadilika na nife kabisa. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mmoja kati ya vijana ambao wameibuka kwa siku hizi za leo kwa kulihubiri neno la Mungu katika mazingira yoyote, katika tabu zozote. Huenda tu mnasikia maneno ninayoongea, ila kwa asilimia kubwa na matendo pia mtayaona huko mbeleni ambako tunakwenda. Ila nisipokuwa sababu ya dunia kubadilika, sina faida yoyote ya kuishi duniani, na ni mtu ambaye hana hofu ya kufa katika mazingira yoyote. Bwana asifiwe sana. Sasa natamani watu wa Mungu mnifuate kwa makini sana. Ni sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yesu ya kwanza maandiko kwamba Zaburi anaongea anasema kwamba wivu ya nyumba yako utanila. Sasa na mimi nina wivu kwa sababu ya kazi ya Mungu inavyoenenda ama Biblia inavyotendewa siku hizi za leo. Naam, Mungu anataka watu waache mabaya. Mungu hupenda sana mhubiri ambaye anakemea dhambi na watu, anakemea dhambi ili watu waache mabaya, na sio mhubiri wa kuwapaka watu poda kwenye sura kwamba mtabarikiwa na huku anawapeleka motoni. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka mnifuate kwa umakini sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawako tayari kuona neno la Mungu linadharauliwa na mtu awaye yote, awe ni mkubwa kuliko mimi, awe ni nani, lakini alimadamu nina mdomo wa kuongea, naam nitaongea chochote. Kitabu cha Isaya 58:1, kwa mapaza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Ezekieli 2:3, kwamba mwanadamu nakutuma kati ya wana wa Israeli, lakini angalia, hao ni watu wenye shingo ngumu, hao ni watu walioasi sana. Naam, hata sasa wanazidi kuasi sana, lakini nakutuma kwao. Tazama, unatembea kati ya mbwa mwitu, unatembea kati ya nge, watu waliojikataa nafsi, watu waliojikataa, watu waliokataa mapenzi ya Mungu. Naam, hawatakusikiliza, lakini siku moja watajua kwamba nabii alikuwako miongoni mwao. Naam, nakuja na neno la Mungu. Iko siku moja Mungu anamtuma Yeremia kwamba Yeremia, nenda kwao. Naam, hawatakusikiliza, lakini nakutuma nenda kwao. Huenda watasikia neno lako na kuacha njia zao mbaya, ili na mimi niache makusudi mabaya ambayo nimekusudia kuwatendea, lakini nitaacha kuwatendea mabaya wakiacha kutenda mabaya. Na mimi nimekuja leo, nakuja kuongea na watu wa Mungu. Natamani mnifuate kwa makini sana.
Mnifuate kwa makini sana tena sana. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo ni nchi ambayo imejaa unyama na ushetani mwingi sana. Mnifuate kwa makini sana. Tanzania leo imekuwa ni nchi ambayo imejaa unyama na ushetani mwingi sana. Ni kweli, sehemu zingine zozote, kila mahala pana ushetani ambao unafanyika. Hata Marekani kuna ushetani mwingi sana, maana tunashuhudia mabinti hutembea uchi kabisa, wengine vitu vingi vyovu vingi sana. Lakini nataka niongelee Tanzania, maana huko kumejaa vitu vingi sana. Sasa nataka nimgusie mtu mmoja aitwaye Kiboko ya Wachawi. Najua tayari wahubiri wengine wamekwisha kutangulia, lakini nimeona kwamba si vyema na mimi nikagusia kitu kimoja ambacho leo nilipokuwa kazini nimekisikia na nimekiona kutoka kwa mtumishi, si mwiti mtumishi wa Mungu, namuita Kiboko ya Wachawi, maana si mtumishi wa Mungu yule. Bwana asifiwe sana. Kiboko ya Wachawi aliposti clip moja ambayo alikuwa akimsema sana huyo Pasco aliye mgonjwa hata sasa, kwamba nitakuwa moja mbili tatu. Sasa nikasema okay, sawa, utamuua. Swali ni je, wewe utaishi milele? Na bahati mbaya ukifa na wewe ambako unakwenda ni mahali ambako ni pa hatari sana. Okay, sawa, utamuua, lakini swali je, ambako unakwenda na wewe je, hautakufa? Kaongea pale, nitakuja. Sasa nikasema haya bana, nikaacha. Nikatamani kuongea kwenye mtandao kusema hapana, acha tu niache. Lakini sasa leo nipo kazini leo nika download Facebook leo, maana waga naivuta kwa Facebook, kuna mara naivuta na download kwa wakati maalum. Sasa leo nika download nikakutana na clip ya Kiboko ya Wachawi akiongea ovyo sana, akiongea ovyo sana. Hebu hii clip tuisikilize, alafu nitaendelea na mengine yote hapo mbeleni. Sipendi kuongea sana, nataka mnifuate kwa makini. Nyinyi ambao mmekuwa na tamaa ya kupenda sana kubarikiwa, kwa mapokea magari napokea, mtakuja kufa nyie. Mnifuate kwa makini sana. Hebu tusikilize huyu jamaa.
Sasa mimi ukiniwekea pesa hapa ya kutosha, uniambie chagua kati ya pesa na kwenda mbinguni, nachagua pesa.
Haya.
Na
Kiboko ya Wachawi moja kwa moja amekataa kwenda mbinguni. Eneo la kwanza, Kiboko ya Wachawi adha kabisa, yani live live bila chenga yote, amekataa kwamba yeye na mbinguni hapendi kwenda mbinguni. Kwa hiyo amekataa kwenda mbinguni, kwamba ukimwekea fedha hapa na ukimwambia kwamba achague kati ya fedha na mbingu, Kiboko ya Wachawi anachagua fedha. Kwa maana hiyo Kiboko ya Wachawi amekataa mbingu, na kwa maana hiyo Kiboko ya Wachawi si mtumishi wa Mungu na hajawahi kuokoka hata chembe yoyote. Ni tapeli kama wa matapeli wengine tu walivyo. Bwana asifiwe sana.
Siwezi acha pesa niende mbinguni nikafanya nini?
Kwamba akafanye nini mbinguni?
Pesa
Kwa maana hiyo mbinguni hakuna faida yoyote, kwa mujibu wa Kiboko ya Wachawi, kwamba mbinguni hakuna faida yoyote.
Nikatafute nini?
Hebu tusikilize kwake.
Nikatafute nini? Mimi ni miongoni mwa wale watumishi ambao hata Yesu akija saa hii aseme Dominic, sasa dunia imeisha, twende mbinguni. Yaani akiuliza hata Yesu
Yeye ni miongoni mwa watu ambao hata Yesu akija sasa hivi yeye hatakwenda mbinguni.
akiuliza utaenda au nikuache, mimi nitamwambia niache. Nimeshafikiria vitu vingi kuhusu mbinguni. Wanakuambia hakuna kulala, eti kila saa unainama na kuinuka, hakuna kula, hakuna chips mayai, hakuna V8, unatembea kwa miguu, hakuna mashuka, mnalala na baridi. Sa, nani anafanya hiyo kazi?
Mimi sio mnafiki. Ameshaongea mambo yake ya mbinguni, amemaliza. Nimepiga mahesabu, nimeona ni pagumu. Najua nini watu mnafikiri mbinguni parahisi sana eh? Mbinguni sio parahisi. Hapa duniani parahisi kuliko mbinguni. Maisha ni magumu sana, ni magumu kweli kweli. Sasa wewe unaambiwa kule hakuna kuoa, hakuna kuolewa, hakuna kujifunika mashuka, hakuna kukaa kwenye masofa, hakuna kuangalia TV, zile tamthilia za Sharukani hakuna kuziangalia, hakuna TikTok, hakuna Instagram. Hivi mimi nianze kuishi mahali hakuna TikTok, hakuna Instagram, nitaishije? Mahali hakuna YouTube mimi namwambiaga Mungu kweli. Swala la kwenda mbinguni ni yeye ananilazimisha, sio hiari yangu. Ananiforce tuende, lakini angeniuliza ningemwambia mzee, mimi napaona hapa duniani pazuri. Hapa duniani ni pazuri. Mara unaamuka unaingia kushoto, unakuta mabembea, unabembea mayai, alafu mimi unanishawishi tu kuingiza kwenye vichochoro ninavyoingiaga.
Kwa hiyo kiboko ya wachawi ni shetani aliyejiingiza kati ya watumishi wa Mungu. Paulo ako wazi kwamba angalieni kwamba malaika wa shetani ama malaika wa giza hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Bwana sana. Kwa kiboko ya wachawi alivyokuja, alikuja kwa jina la Yesu, lakini moyoni alikuwa ambebi Yesu. Kwa nje watu waliona kwamba anambeba Yesu, lakini kwa ndani alikuwa ambebi Yesu, lakini aliwapotosha wasio na maarifa na akili na ufahamu wowote. Sasa kiboko ya wachawi, huyu jamaa huyu hana habari za kwenda mbinguni. Huyu hana habari yoyote ya kwenda mbinguni. Na ole kwenu ambao mnamfuata, maana mnapotea. Bwana asifiwe sana. Ole kwa mtumishi yeyote ambaye anamfuata kiboko ya wachawi, ole kwa huyo, maana amefuata njia ya mauti. Maana huyo jamaa hana habari yoyote kwenda mbinguni. Yetu hapa yuko hapa duniani apate fedha basi, yani ni kama vile malaya fulani, yani ni malaya wa fedha, kifupi ni shetani. Sasa kupenda fedha kuna madhara makubwa sana, kuna hatari kubwa sana kupenda fedha. Sasa kiboko ya chini kama vile mwanamke fulani ambaye yani mwanaume mzima yani anapenda sana fedha, yani nashangaa sana. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, yani unapenda fedha kupita chochote. Kwamba mbinguni hakuna kula, ni kuabudu tu, hakuna kulala, hakuna sijui mashuka, hakuna mtu wa Mungu. Swali, je, umefika mbinguni tayari? Sasa huyu jamaa hana habari yoyote ya kwenda mbinguni. Huyu tu ni kama vile mnyama aliyepotea, ni kama vile mnyama asiye na akili, ameshauriwa hapendi kusikia, lakini maandiko yako wazi, asiyependa kushauriwa ama asiyependa kulaumiwa, huyo ni kama mnyama asiye na akili. Nianze na kitabu cha Petro wa pili. Kitabu cha Petro wa pili, nasomea kwenye simu wala si dhambi yoyote. Petro wa pili 2:12, nianzie pale. Hebu niangalie kwa haraka haraka. Petro wa pili 2:12. Hebu nimwangalie kwa haraka haraka hapa. Petro wa pili 2:12, maandiko kwa wazi. Lakini hebu nianzie 10, hebu nianzie okay. Hebu nianzie 9, hebu nianzie 10. Na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka. Huyu ni kiboko ya yaani huyu jamaa amefuata mwili katika, yani amefuata tamaa zote za mwili. Yani yeye hana habari yoyote ya kimungu, hana habari yoyote ya kwenda mbinguni. Yani yeye yupo tu, yani maisha yake ni Mungu wake ni fedha. Sasa kuna madhara ya kupenda fedha. Twende andiko hili. Wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu, Hawaleti mashitaka mabaya juu yao mbele za Bwana, lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasioyajua, wataangamizwa katika maangamizi yao. Zaburi yako wazi kwamba hao mtu aliye na heshima na lakini kama hana akili, huyo amefananishwa ni kama mnyama ama wanyama wapoteao. Sasa kiboko ya wachawi ni mfano wa mnyama aliyepotea, na wote ambao wanamfuata kiboko ya wachawi huyo, wote hao wamepotea. Maana huyo si kiboko ya wachawi, huyo ni jina tu, yani huyo hana chochote, yani hana chochote, hana chochote, yani huyo tu ni mnyama aliyepotea, ni mnyama aliyesahau njia, aliyesahau njia ya kuelekea. Lakini kwa asilimia zote huyo ni kama tu mnyama, huyo si mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wote ambao wanamfuata wote wamepotea. Ana wingu kubwa la watu waliopotea wakimfuata. Bwana asifiwe sana. Wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa uzalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa. Wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi. Wenye macho yajayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuwadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoeshwa kutamani, hao wana wa laana. Huyu hapa mimi hapa kwanza namchambua kiboko ya huyu, kwanza namchambua kiboko ya wachawi. Huyu ni shetani kati ya mashetani. Yaani ni mtu ambaye asiyekoma kutenda dhambi, yuko tayari kumwaga damu kwa ajili ya fedha. Bwana asifiwe sana. Yaani akikusanya roho zisizo imara katika Mungu ili kuwapotosha na kwenda nao mbali. Bwana asifiwe sana. Sasa huyo yani amejawa tamaa za namna zote, yani ana tamaa za namna zote. Sasa huyo wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. Kiboko ya wachawi, mtu wa Mungu, umepotea, umeacha njia ya Yesu Kristo iliyonyooka, ukafuata njia iliyopinda, njia ya udhalimu, njia ya anasa, njia ya upotovu, ukamwacha Yesu ukafuata njia iliyopotoka. Bwana asifiwe sana. Sasa kiboko ya wachawi, wote wamfuata kiboko ya wachawi, yaani kiboko ya wachawi na kundi lake lote, wote hao wamepotea, ni vipofu wasioona wapi waendako. Yaani ni kipofu anaongoza vipofu wengine, na wote hao mwisho wao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti, nao jehanamu ya moto. Haya, hebu niishie hapa kwa kiboko ya wachawi. Twende kwenye kitabu cha Methali. Huyu kwanza nichambue kwanza kwa dakika mbili, maana huyu ana tamaa za mali, huyu ana tamaa za fedha, huyu anapenda sana fedha. Kiboko ya wachawi anapenda sana fedha. Sasa nimchambue vizuri sana huyu, nimchambue vizuri sana. Hebu niende kwenye Methali kwanza, Methali 1:19 nianzie pale. Hebu nichukue tafsiri nzuri. Hebu chukue tafsiri nzuri hapa, tafsiri nzuri, Methali 1:19. Hebu nichukue tafsiri nzuri hapa kwa haraka haraka. Methali kwa haraka haraka, Methali 19, maandiko yanasema hivi. Hebu nianzie kwanza, hebu nianzie tu 10. Kwa maana miguu yao ukimbia kutenda uovu, wanaenda haraka kumwaga damu. Kwa kweli ni kazi bure Kutandaza uovu. Hebu nishike kwenye okay 19 na zetu pale. Hizo ndizo njia za wale wanaotafuta faida isiyo ya haki, ambayo itawaangamiza wale wanaoipata. Bwana asifiwe sana. Hebu nishuke kwenye tafsiri nyingine. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nao. Bwana asifiwe sana, kwamba huondoa uhai wao walio nayo. Kiboko ya wachawi yuko tayari kuua yoyote kwa ajili ya mali. Mimi jamaa simuelewi kama ni mwanamke ama ni mwanaume. Maana mwanamke ndiye ambaye ana tamaa za fedha. Sasa nyinyi mnakaa mna tamaa za mali, mwanaume mnakaa mimi ni bora nisiende mbinguni lakini niwe na mali. Nenda ufe. Na ufe kabisa. Maana hebu tuende kwa Waebrania 13:5 iko wazi kwamba msiwe na tabia ya kupenda fedha, kwamba msiwe na tabia ya kupenda fedha. Hii si tu kwa mwanamume ama kwa mwanamke, ni kwa wote, kwamba msiwe na tabia ya kupenda fedha. Lakini kiboko ya wachawi, yani anapenda fedha, yani ndio maana alipokuja Tanzania alikuja kwa nguvu nyingi sana. Mimi ni kiboko ya wachawi, naona wachawi, lakini hakuna chochote anachokiona, ni uongo tu. Mwazi sana, msiwe na tabia ya kupenda fedha. Tena ndio kweli, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Kwamba mwe radhi na chochote ulicho nacho. Kama huna fedha tulia, kama unazo tulia, kama ni maskini tulia, uwe radhi na kile ulicho nacho. Lakini leo wengi wakitamani hiyo wamejitenga na imani. Timotheo wa kwanza 6:10, kwa maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani, wamejitenga na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwamba shina la mabaya yote ni katika kupenda fedha. Unajua kutafuta fedha si vibaya, hatujakatazwa kutafuta fedha, tumekatazwa kuzipenda hizo. Maana kwa kuzipenda hizo kiboko ya wachawi yuko tayari kumuua yoyote. Sasa maandiko kwa wazi kwamba msipende fedha, maana kupenda fedha ndiyo shina la kila baya, la baya lolote huko. Yani mimi nakwambia, ukipenda fedha utakuwa tayari kumuua yoyote umuonaye mbele ya macho yako. Sasa kiboko ya wachawi yuko tayari kumuua, yani kumuuzisha yeyote. Yaani nakwambia yuko tayari kuua yeyote, maana tamaa yake ni fedha, yani Mungu wake ni fedha. Bwana sana. Sasa ni afadhali kiboko ya wachawi uishie huko, tumia njia zingine zozote za kuwadanganya watu, lakini situmie Biblia kuwadanganya watu. Bwana sana. Maana kila ajaye, Bwana amesema, tulia. Pumbavu kabisa. Yaani ni afadhali utumie njia za giza zozote, lakini sio kutumia neno la Mungu. Wewe mnakaa tu Bwana amesema, mnalaana nyie. Kiboko ya tena ana huyu jamaa anatamaa, anasema nimekwambia mtu wa Mungu. Kama mimi ama haya wote maandiko ambao nafungua hapo, nakufungulia wewe, si mtu mwingine. Na wote ambao mnamfuata huyo jamaa, nyote mmepotea na nyote mmekufa, ni maiti zinazotembea. Maana kiboko sio mhubiri na sio mtumishi wa Mungu wa kweli, ni mwongo huyo. Ni mnakaa tu mnafuata tu fedha. Haya, Mathayo 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Na kweli kiboko yuko wazi, Kwamba yeye hapendi kwenda mbinguni, amekataa mbingu akapenda fedha. Kwa maana hiyo fedha ndiyo Mungu wake. Alimadamu umemkataa Yesu na kuchagua fedha, kwa maana hiyo fedha ndiyo Mungu wake, na chochote ambacho ni kipaumbele kwenye maisha yako, huyo ndio Mungu wako kabisa. Nakwambia kama fedha ni cha kwanza kwenye maisha yako, hicho ndicho Mungu wako. Kama gari ni ya kwanza kwenye maisha yako, hiyo ndio Mungu wako. Nakwambia chochote ambacho unakipa kipaumbele sana kwenye maisha yako, huyo ndio Mungu wako huyo. Nakwambia kweli. Sasa kiboko ya wachawi, fedha ndiyo Mungu wake, maana fedha amezitia kipaumbele kuliko kingine chochote. Yaani yuko tayari kumuua yoyote, lakini apate fedha. Yuko tayari kupata chochote, lakini apate fedha. Sasa huyo ndio Mungu wako. Sasa hakuna Mungu mwingine ambaye utamtumikia tofauti na huyo, kwamba haiwezekani kutumikia mabwana wawili. Na ninyi wengine wote ambao mnapenda fedha nyie ni kama nyinyi ni wapumbavu wasio na akili. Mtu wa Mungu hapaswi kupenda fedha, nyie watu wa Mungu nyie. Naambia ukweli, mtu wa Mungu hapaswi kupenda fedha. Acha wao waone kina kiboko chao wao, acha mwachane na hao wapende fedha, achana na hao, lakini mtu wa Mungu jitenge nayo yote. Mimi nakwambia fedha inabadilisha mtu, mimi nakwambia kweli. Haiwezekani kutumikia mabwana wawili, mtu wa Mungu, maana utamkataa huyu na kuambatana na huyu, utamheshimu huyu na kumdharau huyu. Mwanzo sana. Sasa mnakaa tu mtu yaani mimi nakwambia yaani watu wengine nashindwa sana kuwaelewa kabisa. Mimi sielewi kama natumishi wa Mungu au la. Mimi sielewi. Mimi sielewi. Haya. Luka 12 12 12 15. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kwamba uzima wa mtu haui ndani ya wingi wa vitu alivyo navyo. Naam, uzima wa mtu ni kwa Mungu aliye juu sana. Alimadamu umemkabidhi Yesu maisha yako, wewe una uzima, lakini alimadamu fedha ndiyo tumaini lako, na kuambia Yesu siyo Mungu wako, na uzima wako hauko kwa Yesu, uzima wako uko kwa fedha. Na Yesu ako wazi kwamba uzima wa mtu haui katika wingi wa vitu alivyo navyo. Bwana sifiwe sana. Sasa kiboko ya wachawi huyu jamaa, Mungu tu amsaidie sana, maana Mungu tu amsaidie sana. Unajua shetani sio ile hewa ambayo tunajua shetani anakemea shetani, navunja, nateketeza. Hapana. Shetani ni watu hawa. Nakwambia kweli. Mimi nakwambia Mungu ni mema. Shetani ni kila tendo baya. Sisi mnakaa mnasumbua shetani aliyoko kuzimu ambaye hamjawahi kumuona. Nakwambia ni vyema sana kushughulika na shetani aliyoko hapa dunia, aliyoko yani ambaye tunaishi naye, huyo tushughulike na huyo. Hapana yule ambaye tunamvunja, tunamfyeka, hapana huyo. Shetani ni nyie watu nyie. Nakaa tunapiga pozi nyumbani, unakula na soda. Alafu baadaye unafikiria kwenda kumwaga damu mahala fulani. Shetani kabisa. Sipendi kuongea sana mimi. Na kila mwingine yeyote ambaye atafanya ujinga wowote, alimadamu nikiona mimi kuanzia leo sina siri yoyote na sitamficha yeyote. Alimadamu umefanya dhambi yoyote na nikijua, mimi nakwambia utakwenda hadharani, nitakutia hadharani. Maana kwa maandiko niwaambialo kwa siri katika giza lisemeni hadharani, naye hatadumu kutenda dhambi huyo mkemeeni mbele ya wote, ili wengine waogope. Tunapokemea dhambi hadharani, hatumkemei tu yule mmoja, tunakemea wengine waache hiyo dhambi, wasifuate mabaya ambayo mtu huyo anayafanya. Bwana sana. Kwa hiyo nyote ambao wengine ambao mnakaa tu huko nyumbani mnafanya ujinga, mambo ajabu ajabu, mimi nakwambia mimi nikigundua tu unafanya ujinga, sina hekima mimi. Nakwambia mimi sina hekima yoyote. Kwa hiyo nikigundua tu wewe unafanya dhambi yoyote, hauna bahati ndio Mungu. Mimi sina hekima.
Mimi sina hekima yoyote. Hali yoyote tu ni kujua tu umefanya dhambi yoyote yoyote, umekwenda. Na ndio maana nakwambia, naambia ukweli, na ndio maana wahubiri wamelala, waovu wameinuka. Bwana asifiwe sana. Nawaambia ukweli, wahubiri wamelala, waovu wenye dhambi wamesimama. Kwa maana hiyo, hata waliokuwa wakihubiri, naam, hata sasa wanawasapoti wenye dhambi na kuiga matendo yao, na ndio maana ule ujasiri wa kuhubiri haupo ndani yao, ule ujasiri wa kukemea dhambi haupo ndani yao, na ndio maana wanasapoti, wanakaa kimya, hawapendi kuongea chochote kwa kisingizio eti Bwana amesema kwamba nitulie, kwamba Bwana akinipa kibali nitarudi tena. Yako wazi maandiko, waiachayo sheria uwasifu waovu. Na wengi wenu watumishi wa Mungu mmemwacha Mungu, na ndio maana mnawasifu waovu, na ndio maana hamwezi tena kukemea dhambi, na ndio maana mmekosa power ya kusimama na kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri, kwa maana mmekosa nguvu, mmekosa Mungu, mmeasi, mmeacha makusudio ya Mungu na kuambatana na tamaa za namna zote. Watu wa Mungu, dunia hii inakwambia ukweli, dunia ambako iliko ni pabaya kabisa, lakini hatuoni hata leo wahubiri wanazidi kugandamizwa chini, wenye dhambi wanainuka. Ni kwa sababu wahubiri wenyewe wanasapoti na kufanya dhambi sirini. Bwana asifiwe sana. Sipendi kuongea sana, kwamba neema ya na amani ziwe nanyi watu wa Mungu. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawatanyamazia dhambi katika mazingira yoyote, kwa hali yoyote. Kama ninyi mtaacha kuhubiri, acheni. Mimi siachi kuhubiri yani kwa hali yoyote, kwa ugumu, kwa raha, kwa taabu, kwa shida, kwa kufiwa na kutokufiwa, si tutaacha kuhubiri kivyo vyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, hebu tuangalieni jinsi dunia ambavyo inaenenda. Ipoje hata sasa? Ni huzuni mwingi sana. Sipendi kuongea sana. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu. Kiboko ya watoto, kiboko ya wachawi, tengeneza njia zako, uache ujinga na ushetani ambao unaufanya. Yesu mhukumu wake yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.